Habari ya mazoezi.
Alhamdulillah.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo, ambapo ni siku muhimu sana kwa taifa letu la Tanzania, kwa sababu ni siku ambayo sisi kama taifa tunatumia fursa hii kuweza kuwaaga vijana wa Taifa Stars kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kushiriki mashindano ya AFCON kwa mwaka 2019 ambayo yanatarajiwa kuanza mwezi wa 7 kule nchini Misri. Kwa hiyo kipekee kabisa sisi kama wizara, lakini kwa niaba ya serikali tukaona basi ni vema tutumie fursa hii kuja kuongea na nyinyi, lakini vile vile kuja kuwapa motisha na kuweza kuaga, kwa sababu tunajua kwamba kazi ambayo mnaifanya ni kazi ya taifa, lakini sisi tukiwa kama wasimamizi wa hii wizara ya michezo tuna jukumu la kujua kwamba maandalizi yameenda vipi pamoja na vitu vingine ambavyo ni vitu vya muhimu. Lakini kabla sijazungumza, nitumie pia fursa hii kuweza kumshukuru sana rais wetu wa awamu ya 5, Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ambayo kwa kweli ameifanya, kwa sababu sisi sote ni mashahidi namna ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa na sisi bega kwa bega kuanzia mashindano haya yalipoanza. Lakini kama haitoshi, tutakumbuka namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa support kubwa sana kwa wizara, lakini kwa timu, kuhakikisha kwamba timu yetu hii ya vijana inafanikiwa kuweza kufuzu, kuweza kucheza mashindano haya ya AFCON. Kwa hiyo kwa kweli kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini tunamshukuru pia kwa ukarimu wake, kwa sababu hata baada ya timu yetu ya vijana, timu yetu ya taifa kuweza kufuzu, tutakumbuka wote, na mimi nashukuru kwa sababu nilikuwa pia mmoja wapo. Alituita pale Ikulu tukakutana na Mheshimiwa Rais, lengo likiwa kuweza kutupongeza kwa sababu anatambua kwamba ni timu yetu ya taifa ambayo tunaitegemea, lakini kazi ambayo mmefanya ni kazi kubwa, lakini mmetengeneza historia ambayo kimsingi kwa zaidi ya miaka 30 tulikuwa tumeshaipoteza. Kwa hiyo kipekee kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa support yake kubwa. Lakini vile vile kwa sababu tunaenda sasa kwenye maandalizi ya michuano hii mikubwa kabisa ya bara la Afrika, nitumie pia fursa hii kipekee kabisa niweze kupongeza kocha kwa kazi nzuri ambayo amefanya, kwa maana ya kocha mkuu pamoja na benchi lake la ufundi. Tunatambua kazi kubwa ambayo ameifanya, kwanza ya kuweza kukinoa hichi kikosi, kwa sababu tunajua si kazi ndogo, lakini vile vile tunatambua mchango ambao amefanya mpaka imepelekea sasa hivi sisi kama Tanzania tunaenda kwenda kushiriki kwenye mashindano haya makubwa kabisa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa niaba ya wizara, kwa niaba ya waziri, nawapongeza sana kocha mkuu Amunike, lakini pamoja na benchi lake lote la ufundi kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Lakini tunatambua kwamba kwenye mashindano kama haya kitu ambacho ni cha muhimu sehemu yoyote ni nidhamu. Na ndio jambo ambalo nyinyi kama viongozi wa hii timu mmesimamia nidhamu, kwa sababu wanasema hakuna mafanikio bila kuwa na nidhamu. Ukitaka kufanikiwa kwenye jambo lolote lazima kwanza uweke nidhamu mbele. Kwa hiyo mafanikio haya ambayo tumeyapata, tunaamini kabisa kwamba ni kwa sababu viongozi wenu waliweza kusimamia nidhamu, lakini nyinyi wenyewe wachezaji mmeonyesha nidhamu ya hali ya juu. Lakini jambo la pili ni mshikamano, kwa sababu tunajua kwamba mpira ni kitu ambacho hakichezwi na mtu mmoja. Mpira sio siasa. Kwenye siasa unaenda peke yako, unajinadi, unaongea, unachaguliwa kwa sera zako. Lakini unapokuja upande wa pili mpira, ndio maana nikasema kwamba hii ni timu ya mpira, maana yake mna work as a team. Kwa hiyo mshikamano, umoja ni kitu ambacho ni cha msingi sana, na mimi naamini kwamba makocha wenu wamesimamia vizuri, lakini na nyinyi kwenyewe mmekuwa na umoja na ushirikiano baina yenu, lakini vile vile mmekuwa na umoja na ushirikiano na viongozi wenu. Kwa hiyo sisi tunawapongezeni sana sana. Lakini kwa sababu hii ni nchi lakini inasimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, nao wamefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunafika hapa ambako tumefika. Na sasa hivi kwa sababu tupo kwenye maandalizi sasa, tunaenda kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 2 nchini Misri kwa ajili sasa ya kuweza kujinoa zaidi kwa ajili ya hayo mashindano makubwa ambayo yako mbele. Naipongeza sana TFF kwa sababu naamini wamefanya maandalizi mazuri, ikiwepo kambi ambayo mliweka hapa nchini Tanzania. Lakini kesho mnapoenda kuondoka sasa kwenda Misri kwa ajili ya kuweka kambi zaidi ya wiki 2, naamini kabisa kwamba ni maandalizi mazuri ambayo yamefanywa na TFF. Lakini vile vile sisi kama wizara tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunasimamia kila hatua ambayo timu hii yetu ya taifa inapiga. Lazima tuangalie sasa namna gani ambavyo tutaiandaa timu yetu ili iweze kuwa na morali na ile ari ya pamoja kuhakikisha kwamba tunafuzu haya mashindano. Kwa sababu tunajua kabisa kwamba morali huwa inaandaliwa nje ya mchezo. Kwa hiyo ni vizuri kama vijana ambao taifa linawategemea, mnapotoka huku Tanzania mkatoka wote kwa pamoja mkiwa na ari ya pamoja, Lakini mkiwa na nia pamoja kwamba mnajua kwamba sisi tunaenda kucheza kwenda kuiwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo kinachohitajika kikubwa jamani ni uzalendo. Ndio maana sisi kama wizara tukasema hapana, hatuwezi tukawaacha kwamba mkaondoka tu hivi hivi mkaenda Misri, kwa sababu tunajua kazi ambayo mnafanya ni kazi ya kwenda kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Na sasa hivi macho yote ya Watanzania yapo kwenu. Macho ya Mheshimiwa Rais yapo kwenu. Na ndio maana mtakumbuka hata siku ile tulipokuwa Ikulu alizungumza kwamba nashangaa sana kwamba inakuweje kwenye taifa ambalo lina watu zaidi ya milioni 50 lakini tunakosa watu 11 tu wa kuweza kufanya vizuri kwenye michezo. Na mimi nikasema hapana, Mheshimiwa Rais angenipa nafasi ya kuniuliza kwamba inakuweje tunakosa, mimi ningesema hatujakosa. Vijana tunao na vijana wenyewe ndio hawa. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa sana sana kwamba uwezo mnao, lakini macho na masikio yetu yapo kwenu. Na Watanzania wana imani kubwa sana na nyinyi. Na Mheshimiwa Waziri akasema kwamba nifikishe salamu zake kwamba sisi kama wizara tunasimamia kila kitu ambacho kitawezesha timu yetu hii ya taifa iende kule ikafanye vizuri, kwa sababu lengo si kwenda. Tumefuzu ni hatua moja, lakini kushinda kwenye ngazi ambazo ziko mbele ni hatua nyingine. Kwa hiyo bado tunahitaji kuendelea kuratibu ili sasa tusiishie tu kwamba kama Tanzania tumefuta ile historia ya miaka zaidi ya 30 nyuma kwamba hatujashiriki katika mashindano haya ya AFCON, lakini twende kule AFCON na tukashinde tukafanye vizuri. Kwa hiyo sisi tunawatieni moyo sana sana. Serikali iko pamoja na nyinyi, na mimi naamini kabisa nyinyi nyote, kwa sababu hapa ni vijana, mnatambua namna ambavyo serikali inathamini michezo, lakini mnatambua namna ambavyo sasa rais wetu amekuwa ni mdau mkubwa sana wa masuala ya michezo. Lakini hajaishia tu kuwa mdau, amekuwa akitoa support kila ngazi. Na tutakumbuka kwamba sasa hivi nchi yetu si muda mrefu sana ilikuwa ni host wa mashindano yale ya AFCON ya under 17. Kwa hiyo sisi ndio ambao tulia host hayo mashindano, lakini hatujakaa sawa, limekuja hili. Kwa hiyo tunaendana nao yote saa kukimbiza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo sisi kwa upande wa serikali tunasimamia na tunawaahidi kwamba tuko pamoja na nyinyi, lakini kubwa tunaomba msituangushe. Mtakapoenda huko mkapigane kufa na kupona, mkitambua kwamba Watanzania wanawatazama, mkitambua kwamba macho na masikio ya Watanzania safari hii yatakuwa Misri. Na mmeona namna gani ambavyo hamasa sasa hivi imekuwa ni kubwa. Hamasa imekuwa ni kubwa kwa sababu tayari kuna kitu ambacho nyinyi kama vijana mmeshakionyesha kwamba mnaweza. Kwa hiyo na sisi tunaamini kabisa kwamba mnaweza. Na ndio maana hamasa imekuwa kubwa. Ukija bungeni sasa hivi wabunge wanajipanga namna gani ambavyo watashiriki kwenye mashindano haya kule Misri, kuja kuwashangilia tu. Lakini na Watanzania wengine kwa ujumla wanajitahidi kuangalia namna gani ambavyo watashiriki kuja kushangilia timu yao kule Misri. Kwa hiyo hamasa ni kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa upande wa serikali tumejipanga, tuko vizuri na tunaamini kwamba kila kitu kitaenda vizuri, lakini hakiwezi kwenda vizuri kama nyinyi wenyewe hamjawa wazalendo. Kwa hiyo jambo kubwa ni uzalendo, tuweke uzalendo mbele. Tutambue kwamba kule tunakwenda kuwakilisha nchi yetu, na sisi tunategemea kabisa kwamba sasa hivi historia ya Tanzania, vijana hawa, vijana wenzangu nyinyi ambao mko mbele yangu sasa hivi mnaenda kuandika historia mpya ile ambayo ilikuwa imeshapotea miaka mingi. Mimi naamini kabisa kwamba huu ni wakati na mtaenda na mtafanya vizuri na mtaandika historia na mtarudi mkiwa na ushindi, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi niwatieni moyo na tunawatakia kila laheri kwenye safari, kwa sababu leo tumekuja special kwa ajili ya kuja kuwaaga kama nchi. Kwa hiyo kwa niaba ya wizara, kwa niaba ya waziri, kwa niaba ya serikali tunawatakia kila laheri kesho mtakapokuwa mkiondoka kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi. Lakini jambo lingine ambalo pia nipenda niweze kuligusia, tumepokea maoni mbalimbali kutoka kwenu. Na ndio maana mwanzoni nikazungumza kwamba sisi ni serikali na ni jukumu letu kupokea changamoto zile ambazo mnakuwa nazo, yale mawazo ambayo mnakuwa nayo. Na nikiri kwamba tumeyapokea. Kuna maoni ambayo kama timu mmetoa kwa kupitia kocha wenu, na sisi kama wizara, kama serikali tumeyapokea. Kauli yangu kubwa ni moja. Hii ni serikali ya awamu ya 5. Ni serikali ambayo inasema na inatekeleza. Jambo la kwanza ni kwamba sisi tumepokea ushauri na maoni yenu yote, na safari hii tushaanza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi niwatoeni hofu.
Nimekuja hapa kuzungumza kauli ya serikali kwamba tuwatoeni hofu. Yale yote ambayo mmeyazungumza tulishapokea na tayari tumeanza kuyafanyia kazi, na kwa sababu safari hii mnaenda kwenye mashindano, mnaenda kwenye mazoezi training ya hizo wiki mbili. Tunaamini kabisa ndani ya hizo wiki mbili ambazo mashindano yatakuwa bado hayajaanza, hizi changamoto ambazo umezisema kama serikali tutakuwa tumeshazifanyia kazi. Kwa hiyo tumepokea yale maoni yenu na tunawaahidi kwamba tutayafanyia kazi, kwa sababu tumezingatia kulingana na uzito na ni maoni ambayo kweli ni ya msingi na hoja zenu ni za msingi. Kwa hiyo tuwatoeni hofu kwamba kila kitu tunaamini kwamba kitaenda sawa. Hii ni serikali ya awamu ya 5, inaahidi na inatekeleza. Lakini kubwa wenyewe mmeshaona adhima ya serikali katika michezo ni kubwa. Adhima ya Mheshimiwa Rais katika kusaidia michezo ni kubwa. Kwa hiyo hivi vyote hivi naomba mvibebe. Mnapoondoka muone kwamba serikali imebeba swala la michezo katika namna ambayo ni ya tofauti. Lakini inatupa support sisi kama wizara ambayo tunasimamia michezo, kwa sababu inatambua kwamba sasa hivi michezo ni ajira. Kwa hiyo changamoto zenu tutazifanyia kazi. Lakini jambo la pili, changamoto nyingine ambayo mlizungumza ni niseme kwamba sisi kama wizara tarehe 25 mwezi huu waziri atafanya kikao na wadau wote ambao waliahidi kuweza kusaidia tarehe 15.
15.
Wadau wote ambao waliahidi kuweza kusaidia timu yetu ya Taifa Stars. Na kidogo imechukua muda mrefu kwa sababu viongozi wa TFF kama mnavyojua sasa hivi hawapo. Kwa hiyo kufikia hiyo tarehe 15 watakuwa washarudi nchini. Kwa hiyo serikali kwa maana ya waziri atakaa na wale wadau ambao waliahidi ahadi mbalimbali kwenu kuhakikisha kwamba ahadi hizo zinatekelezeka. Kwa hiyo na hilo nalo tunalifanyia kazi. Kwa hiyo kiujumla wake changamoto zenu zote tumezipokea na tunawatoa hofu. Mimi ni kijana mwenzenu, nimekuja kuwatoeni hofu. Kwa hiyo msiwe na mashaka. Wanasema kwamba ukiwa kijana, ukiwa muongo, ukizeeka unakuwa mchawi, si ndio? Sasa mimi sina mpango wa kuwa mchawi nikishazeeka. Kwa hiyo kitu ninachoongea ni kauli ya serikali, tuko pamoja na nyinyi na tunayafanyia kazi changamoto zenu zote. Kikubwa tuwaombeni tu kwamba tukacheze mpira, lakini tutangulize uzalendo mbele. Tunapocheza tutambue kwamba jamani, tumetumwa na nchi yetu na macho na masikio ya Watanzania yanawatazameni nyinyi. Baada ya kusema hayo machache, mimi niwashukuru sana na nimalize kwa kusema kwamba kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini kwa niaba ya serikali ya Tanzania tunawatakia kila la heri sana na tuna imani kubwa na nyinyi, tunaamini kwamba mtaenda na mtafanya vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.